Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtazamaji mpendwa wa Kiislam, ikiwa ni halaka yetu ya 21 sawa tarehe 21 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar. Tukiwa tumemaliza 12 za mwezi mtukufu wa Ramadhani na hatimaye tumelianza 10 la tatu. Baada ya kumi hili la tatu, Ramadhani itaenda zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mazuri yote yataenda zake. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wetu uwe khitamuhu misk ya rabbal alamin. Mpendwa mtazamaji wa Kiislam, ikiwa unafahamu ya kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa neema, ni mwezi wa fadhila, ni mwezi mtukufu, basi ni uzuri ulioje ufahamu ya kuwa utukufu wake unapatikaniwa hasa katika kumi la mwisho hili. Ni uzuri ulioje tuwe tutajipinda zaidi na zaidi, tuwe tutajitahidi zaidi na zaidi ili tujipambe na kumuiga mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Imekuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asumulia mama yetu Aisha ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mizara, au kama thabata anha radhiyallahu anha. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, asumulia mama yetu Aisha radhiyallahu anha ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingiliwa na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani akihuisha usiku wake, alikuwa akikesha katika usiku kwa ibada mbalimbali na taa mbalimbali. Isitoshe, alikuwa akiwaamsha na wake zake, alikuwa hajitoshelezi peke yake, bali akiwashirikisha katika ibada hizo wake zake na akijitahidi, bali alikuwa akiwatenga wake zake, akiwahama wake zake, akiingia katika ibada. Tuko wapi mimi na wewe?